Matume sijui nini, na yeye mwenyewe ashasema kama mlikuwa mwatumia mwataka tutumie nguvu gani mpaka nini.
Samia kumakisoda ndo kaua. Asituletee usenge. Na kesho ndo tunachoma vizuri. Ngoja sasa walete mavuzi yao wajahesabu vizuri. Tuko pale tunawazumu. Kesho ndo tutachoma hadi matransform ya umeme. Yaani kesho ni choma choma.
Awaambie mkikosa kesho hakuna kitu chengine.
Choma.
Maanake ngoja niwaambie, hata hizo nchi za nje zinangoja hiyo tume ambayo alisema Samia ameiunda ilete matokeo. Hizi nchi zote zinasubiri hiyo kesho, alafu nyinyi wapumbavu utajua tume matokeo mnyamaze kimya, mtajua wenyewe ujinga wenu mlionao.
Yaani muuaji anaunga tume. Muuaji anaunga tume. Matokeo ya mavuzi au matokeo ya nyege zake. Aje kutuambia.
Kama anchokesha mimi hata na mwana kichwa kisa nyinyi.
Si bora wewe ndugu yangu ukaumwa na kichwa.
Mwaniacha pia nikienda kwenye live za Wakenya sikai naja huku.
Jirani, jirani usichoke jirani yetu.
Uliniteka nanyi pia.
Usichoke jirani yetu, jirani mwema. Maana ndo majirani wetu wema nyinyi.
Jana nilikuwa kwenye maandamano ya Kenya lakini sikai, niko Tanzania. Niko Beni wana mwingine.
Jamani, michicha matembere tunawakaribisha.
Kutoka hapo.
Wale wa michicha, pata michicha matembere tunawakaribisha. Karibuni, tutawapandisha sisi hata tuwa mute. Maandamano ni kesho, michicha njoeni tuongee na matembere. Maandamano ni kesho.
Haki ya Mungu.
Nawaambiaje? Yaani kesho akitaja maneno ya kishoga shoga hao, yaani mnachoma choma kila kitu, ndo watajua kumbe nchi imechafuka hii.
Amkomba, Amkomba umeenda kuongeza starter.
Yaani watajua watu walichafuka.
Tutamnyea mdomoni, kwenye huo mdomo ataletea majibu.
Lakini mkimchukia wewe mwanamke ya Mungu, hakuna mtu ambaye namchukia kama huyo mwanamke. Nikiona kwenye simu, nikimwona kwenye simu yangu natamani hii simu niipige niipasue na chini, yaani kama mimi ndo
Ngoja tukaribishe mgeni Ezekiel, karibu.
Hapa nishaona dalili za kutekwa.
Ezekiel, mambo.
Itakuwa kapanda ghafla.
Ezekiel, mambo.
Kapanda ghafla.
Kamute mwenyewe au mna mute? Ezekiel, mambo. Kama umepanda bahati mbaya, hamna shida, shuka.
Uone kaeka hadi sura yake, itakuwa kakosea njia huyo. Alikuwa kule kwenye kutaptap. Pata michicha matembere, matembere, michicha matembere, michicha matembere.
Ukipanda bahati mbaya, sababu hapa ukirequest ndo nakupandisha.
Angukianga tu hapo.
Be,
wewe wewe na one love, one love, wewe one love, wewe wache kununua vikaroti na vitunguu.
ah, hapana, sijui kama imejiweka hivyo kwa
Wewe ulisema wanunua vikaroti na vitunguu kesho barabarani,
aha.
Kwa kesho mi kwa kesho
Anunue kama
vitunguu
sina
tujamchomea humo ndani.
nyama wala nini, ha?
kipingamizi. Kwa kesho sina kipingamizi, ila tarehe 7 nanunua hadi mkaa debe nani gunia 7 naweka ndani.
Jamani,
Ila kesho uhakika, ila tarehe 7 nanunua kila kitu najaza ndani.
Nishakusoma mbwa eh.
Yani chumba kizima kitaenea vitu vya kupika mwezi mzima.
Na amenoga watu wa tarehe 7 wacha
sana mkasa
Unasikia BBM?
mwenyewe. Amenoga, yani ukitembea huko kwenye mitandao.
Hakuna kitu kizuri kama kushtukiza, yani hawajajipanga kwamba nini kitatokea, ghafla tu mmeingia vup
ghafla binivu we
kama mazombi. Kuliko ile mnapanga na wenyewe wanajipanga, wanaenda
utakuta wanajeshi
Ndio Malcolm
wanaleta hadi container.
wanatoka wamevaa chupi kichwani badala ya kofia.
Malcolm amesema yani hii tume kesho ikileta usenge hii watu barabarani, hiyo itakuwa vizuri.
Kwa kesho tu kesho tu mliopo diaspora jamani, mnitumie vocha.
Makamanda, makamanda, tupo hapa, tumetaradadi, tupo rererere.
Mliopo diaspora mnitumie vocha, nitakuwa nawatumia picha matukio yanayoendelea.
Ah.
Mnitumie vocha
Hata picha ikiwa lazima
Ah.
kabisa na hela ya kula.
Hapo patamu,
Jamani,
tamtumia, lakini
Wote mliopo diaspora.
tunawakaribisha hapa pia michicha matembere, pandeni juu kesho maandamano kesho.
hapo kidogo patamu.
Kesho tunaandamana.
tamwacha wapigiwe Mkuriro, atapigiwa sasa hivi ambuya ambua kesho kutachafuka.
Afikishiwe tu,
Tumia akili
Sasa
yani apelekewe habari ili kama ni sindano ya ganzi wamchome, asije akazimia. Yani wamchome
kwanza, ngoja
we nani
masindano.
unajua
huyu yupo bado hapa au kaondoka?
Nani?
Nani?
mboga mboga hayupo.
Huyu Mr. Kaka bado yuko hapa. Kwa hiyo yeye amuogopi mafuele siku hizi anavyoweka sura yake kwenye profile, au yupo diaspora?
Hakuna mtu hapa. Nitoka.
Ameshachukua fungu lake.
Ile ile.
Fungu la saba.
Fungu la saba kashachukua.
Labda kama yuko diaspora sawa, maana na sura hiyo, alafu kwenye hii ardhi ya Mafwele au ardhi nyingine.
Mkoba yuko wapi? Mbona sijamsikia sauti?
Amefariki.
Alikuwa anaongea hapa. Ah, jamani chuga.
Amkomba nani? Amkomba?
Mbona unaamua kizembe?
Ameva Hapo yule hapo yule mtoto wa bwa.
Amkomba kaenda kuongeza starter, akirudi hapo
Mbona kwenda skuli jana?
Hajanisikia.
Yaani unaamua kizembe.
Nimefariki.
Hajanisikia.
Sijamsikia mkomba wangu yuko wapi?
Sijui uko wapi?
We acha tu, ametokea amekuja hapa ameongea peke yake mpaka
Katekwa.
We, Mafwele nijue mimi.
Chuga akampokea maiki.
Camp Denisi karibu.
Yaani namcheka mkomba tu.
Camp Davis karibu.
Asante sana, nasikiza hapa.
Oh, okay. Umepanda bahati mbaya?
Vipi kesho unatoka barabarani? Baada ya tume.
Wajua mimi nilikuwa nasikiza, mnajua nasikiza nikiwa Nairobi.
Mm. Oh, jirani, jirani
Ah, kumbe Kenya.
Mimi
Kumbe ni
mwema. Ah,
ni jirani
jirani,
jirani
yenu,
majirani zetu.
karibu. Mm.
Karibu
alafu natoka
Bebi yenu.
majirani zetu.
pande ya Tarime huko Sirari.
Mm. Okay.
Sasa ndugu, tunawaambia hawa kesho watoke hawa Tanzania hawa.
Sasa siasa mimi niko na yeah, hawa Tanzania wanabidi wadogo, kwa sababu unajua ile kitu inauma sana, tunafuatilia ni wamama walipoteza watoto wao, alafu hiyo tume wanaunda ni mtu mmoja alikaa kwa ofisi akaunda hiyo tume, akasema kwamba hiyo tume itafanya kazi hivi na itatoa matokeo ambayo inamridhisha yeye, sio kwamba ni ya Watanzania itatoa.
Mm.
Kwa hivyo mtapata matokeo mema, kwa sababu ile kitu atatoa ni ya kumfurahisha Rais Samia Suluhu. Kwa hivyo Watanzania mtajitia nguvu, mpoteze wenu. Kuna ule ambassador Polepole aliyouawa, niliona katika nyumba yake alifutwa kama mnyama na damu ikitiririka katika geti lake, na akaenda akapotea hivyo na hajaipatikana. Na ile kitu alikuwa anaongea, hakukuwa anaongea kitu ya kutisha, ni kitu inauma Watanzania, kitu inafinya wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo kama hiyo tume itakayotangazwa kesho, hiyo matokeo atakayotoa itatoa ripoti kwamba Mheshimiwa Polepole alipotea wapi, yuko wapi. Kwa hivyo kama vitu kama hizo ndio watatoa, basi Watanzania wako radhi kusikiza na kuamini, lakini kama itatoa Polepole alienda wapi, wale watoto waliokufa walienda wapi, maiti zao ziko wapi? Kuna hata baadhi ya Wakenya waliuliwa katika hiyo maandamano, walipatikana kwa hiyo mchafuko na wakauliwa na hawakupatikana mpaka leo hii, maiti sawa sikupatikana mpaka saa hizi. Kwa hivyo sijui kama hiyo tume hakuna kitu lolote na yeye aende kutoa kesho.
Mimi kwanza, mi naona ni jambo la upuuzi kutolewa tume na watu ambao ndio waliohusika kufanya mauaji. Yaani kiupande wangu mimi naona ni upumbavu mkubwa sana. Yaani ni sawasawa mwizi ameiba, alafu mwizi huyo huyo yeye ndo anajitolea hukumu yeye mwenyewe. Yaani sijui ni kitu ambacho hakimake sense.
Alafu kuna kitu niliona dada yangu jana kuna kitu niliona jana, mtangazaji mmoja kwa redio kutoka hapa nchini Kenya, Radio 47, huwa inafuatilia masuala yeah, huwa inafuatilia
Ndio. 47, yes. Wale wale ndo redio yetu.
masuala ya Tanzania sana. Sasa hata kuna vile walikuwa na intimidated na viongozi kutoka Tanzania. Sasa akasema eti ukitaka kuweka CCTV kwa nyumba yako mpaka upate kibali ya polisi, eti ndio uweke CCTV katika kwa nyumba yako.
Mm, mm. Yes.
Sasa nikajiuliza, kwani wanaogopa nini kuweka ulinzi kwa boma yako tu au kwa duka lako mpaka uhitaji kibali kutoka kwa polisi?
Mm.
Sasa masuala kama haya ndio yanayoumiza wananchi wa Kiafrika kabisa. Eti CCTV peke yake kuweka kwa nyumba yako kujihami usalama wako mpaka uende ueleze ndio upatie kibali ya kuweka hiyo.
Sana.
Sasa unashindwa, kwani hiyo ni pangi? Kuweka CCTV ni pangi? Kwa hivyo masuala kama hayo, na hata ukiangalia Mheshimiwa Samia Suluhu vile alifanya uchaguzi vile ilifanyika, kama kweli ni kiongozi walikaa na nani wakapanga hiyo tume, ilipitishwa na nini na katiba ya Tanzania inasema nini?
Mm.
Kwa hivyo unaangalia masuala mengine, na halafu hizi si sheria wanao zile wanatunga mara nyingi ukiangalia zina favor wao, sio wananchi, alafu wanajipatia Mamlaka makubwa kuliko wananchi na mwananchi mwenyewe ndiye anatakana kuwa mamlaka, kwa sababu yeye ndiye ameandika ule kiongozi amfanyie kazi mwananchi.
Of course.
Lakini sasa ukipata si ile sheria ndiye inamfeva yeye rais, inamfeva kiongozi, mwananchi mwenye anatoa ushuru, mwenye anaongozwa, eti sasa ndiye anakandamizwa katika nchi yake. Hiyo ndio kitu inayoumiza sana.
Exactly. But yani tuna nchi ambao watu Watanzania wanakubali vitu vya upumbavu sana. Huo ni upumbavu wa hali ya juu. Yaani ni kitu ambacho sijui kwa mimi, labda kwa elimu yangu ndogo, labda kwa ufuatiliaji wangu mdogo wa mambo ya kidunia ya kwa ulimwengu mzima, mimi sijawahi, mimi kama kuna mtu kawahi kuona, naomba comment hapo chini aniambie ni nchi gani. Sijawahi kuona nchi yoyote kwenye hii dunia ambayo imeweka hiyo sheria kuhusiana mtu akiweka kamera eti kwanza inahitajika yani afanye kibali cha kuruhusiwa na serikali kuweka kamera. Hivi mlishai kusikia jamani wenzangu? Maana mimi comment section huko, kama mlishai kusikia hiyo sheria, hem tuambieni kwanza. Kwa sababu
Ile kamera tu wa kibao.
mimi naona ndo kwanza ni kwenye nchi yetu sisi.
Huko na ndio nchi ya kwanza ambayo inaanza hiyo tabia.
Na
Ndo nchi ya kwanza, ndo mambo ya
Msitudanganya.
niulize katika hiyo sheria, niulize tu kwa sababu mimi labda sijaelewa, kwa sababu niko nje ya Tanzania.
kisenzi.
Niulize katika hiyo sheria wakati imepitishwa na bunge la Tanzania au ni watu binafsi tu wamekaa, iko katika kipengele gani katika katiba ya Tanzania? Ndio sasa eti wewe ukitaka uende uombe kibali ndio uweke kamera katika kwa nyumba yako. Sijui kama imepitishwa na wabunge au ni watu fulani walikaa katika usalama fulani.
Yaani hiyo sheria imepitishwa na viongozi ambao walihusika kwenye mambo ya kuua watu kipindi cha tarehe 29. Ndio waliotoa hiyo sheria kwa sababu katika
Unajua sasa, unaona ile kitu wanazuia, unaona kuna wakati niliona uchaguzi wapate tarehe 29, uchaguzi imepigwa vizuri ikaisha, maandamano ikakuwa, kuna masiku sasa nikaona polisi inatoa watu kwa manyumba zao jioni inawaweka kwa barabara wakipigwa viboko. Sasa wao wenyewe huko wanajua kwamba kuna kamera siku within hizo building wakati walikuwa wanafanya hizo vitu.
Ehe, ndo nipo sasa nilikuwa nakuja kukuelezea huko. Huyu mama tayari Watanzania tayari tushamfungulia kesi International Criminal Court.
Ehe.
Huyu mama katika
Sio mama, sio mama, hana hadhi ya umama.
haya, huyu msenge hapo vipi?
Kwenda azimu, wewe mamako wewe.
Uko sawa. Huyo kuma.
Huyu kichaa, huyu mtu mzima kichaa mvuta bange, katika kesi iliyopelekwa kule, hayo mavideo ndo yamepelekwa mingi, na mavideo ambayo yaliyopelekwa, baadhi ya video ni yanatoka kwenye hizo CCTV, hizo kamera hizo zinatoka humo, watu wamezipeleka kule. Kwa hiyo katumia hiyo sheria ili kusudi anataka wale watu wote ambao ndo wako na hizo kamera hizo waende, wakishaenda wafanye na wenyewe ukaguzi wao, wakikumbana kwamba kulikuwa na hizo rekodi na jinsi tayari nyingine zimeshapelekwa kule kwenye ile koti kule ambapo kesi yake imefunguliwa, ajue jinsi gani atadili na huyo mtu. Cha kwanza ni hicho, watu watambue. Cha pili, kuna mapolisi ambao walienda kumteka mtu, kwa sababu wao ni hawakamati mtu, hawatumii sheria za kukamata watu, wao ni wanateka. Sisi tunaita ule ni utekaji. Huwezi polisi ukaenda kumkamata mtu umevaa mask, umevaa miwani, umejificha kila kona, kitambulisho chako hakionekani, unambeba tu mtu, twende kituo fulani, una kesi. Hiyo sio sheria. Kwa nini unajificha sura? Ukijificha sura maana yake wewe ni jambazi, wewe ni mtekaji. Hakuna polisi anaenda kukamata mtu anaficha sura. Huwezi ukaficha sura, unaenda unajionyesha sura yako na kitambulisho na majina yako, na unavaa mavazi husika ya kumkamatia mtu. Mavazi yale ya nini ya polisi unatakiwa uvae vile, uende umkamate mtu na umwambie kosa lako ni hili, na umwambie na watu wake wa karibu pale anaenda kituo fulani. Kuliko sio unambeba mtu kama mzoga tu, twende tutajua huko huko mbele kwa mbele. We ni nani? Tutajua huko huko kwa mbele, mimi ni polisi. Polisi gani? Msikuoni hata sura. Kwa hiyo walivyoenda kumkamata huyo mtu, kulikuwa na hizo kamera zikawakamata hizo video.
Kwa wenyewe baadaye wakaja kushtukizia kwamba pale walivyokamata ule mtu, kumbe ile nyumba pale sijui ndo ya jirani, sijui ndo nyumba yoyo walikuwa wanaishi hapo, sijajua kidogo, sitaki kuwaongopea. Wakaona kwamba okay, kumbe hapa kuna CCTV camera. Walichokifanya, nasikia pia huyo mtu ambaye walomkamata katika ile kukikisana ile, walimpiga na akafariki. Huyo mtu alikufa, walimpiga mpaka wakamuua, kamera zikakamata pale. Kwa hiyo wakaenda kuchukua hizo kamera ulisikia eh?
Yeah, hata nilisikia kwa redio hivyo.
Yes, wakakamata hizo kamera wakazichukua wao, wakaenda kufuta ushahidi mzima wa lile jambo.
Yeah.
Lakini hata kama utafuta huo ushahidi, memory za watu ipo.
Lakini wajua dada yangu, wacha nikwambie. Unaona kama saa hizi mimi hufuatilia sana masuala ya East Africa, Uganda, Tanzania, Kenya, kwa sababu mimi niko mpakani, niko mandugu zangu Tanzania. Hata kuna wakati nimeishi Mwanza karibu miezi 8. Kifanya biashara.
Usielezee sana ulipo, maana hawa watu hao.
Haina shida, mimi niko Nairobi, kama wananitafuta wanitafuta. Kama Kenya hapa hatuogopi. Kama hapa Kenya tunafoka kwa mitandao bana, tutaogopa nini? Kama wanafanya hivyo unajua
Eh, lakini sisi yule wetu tushamzoea, si kama huyo msenge huyo. Huyu wetu tushamzoea, tunamudu huyo.
sasa wajua ile kitu iko shida. Unaona kabisa Watanzania eti waliuliwa wakarundikwa katika mahospitali, hata wale walikuwa wajakufa wakaokotwa na magari usiku wakiwa wazima, wanapumua, wanaenda kuchimbia makaburini, alafu mtu anakuja tu anasema sawa, binadamu sio kuku. Hata kuku zako zikikufa zile unafuka kwa boma, unasema kuku zangu 20 zimekufa, lakini Watanzania bana wakakufa wengi, hatujui ni wangapi wamekufa, sijui ni 200, sijui ni 1,000, sijui 10,000. Kwa hivyo ukiambia, ndio maana wanafanya hesabu ya watu, unahesabu kwamba watu wakikufa, mtu fulani amekufa kwa nini, serikali inachukua ripoti. Watu fulani wamesaliwa katika hospitali fulani, serikali inachukua ripoti. Ndio maana tuko na sensa ya ripoti, ndio unajua wananchi wako wangapi uko nao kwa nchi. Lakini kama leo hii utaamka uwe wananchi wako na usitoe ripoti, wamepotea tu hivi hivi kwa hewa. Kwa hivyo huyu mama alifanya kitu mbaya sana, alifanya kitu ya upuzi, alafu anarudi anakuja anaandika watoto wake, mtoto mwenye ameoa kijana yake na msichana wake anawapatia kazi serikalini. Je, katiba ya Kenya inasemaje katika maadili?
Imagine.
Maadili ya Kitanzania inasemaje katika katiba ya uwakilishi katika utumishi wa umma? Kwa hivyo mtu akipata ofisi tu anataka kuitumia vile anataka, kwa sababu alipata, hata hakuipata ni Mheshimiwa Magufuli alitoka kwa kiti na ni mimi sijaiona pande mnaita Tanzania bara na Zanzibar. Sijaiona Mtanzania wa pande hii akienda kuongoza Tanzania Zanzibar. Mimi sitaki kuingilia masuala ya Tanzania kwa sababu sina ufahamu sana, lakini nasikia wengine wanasema Mtanzania wa Zanzibar hajai kutoka huko pande ile anakuja kuongoza hapa. Kwa hivyo sijui.
Yes, of course, mtu wa bara hajawahi kwenda kuongoza kule kwao. Kule kwao ni wamejiweka wenyewe, na ukimwona kuna mtu ambaye ameongoza kule kwao, basi ujue ni huyo mtu ambaye yani katika wazazi wake hawa wawili, mmoja ni Mzanzibari wa kule, ndo anaweza akawa kiongozi wa kule na awe amezaliwa kule, ana vitambulisho vya kule.
Halafu ili kitu nilikuwa nataka niombe tu wa Tanzania kama kwa muda mtabadilisha hiyo katiba, mkuje kubadilisha katiba, kwa sababu kuna maswali nimeangalia, kuna maswala mengine katika katiba yenu bana inafinyilia mwananchi. Hebu niambie leo hii ni babu yako, yani wewe uolewe kutoka ukuwe Mkenya, ni mimi nikuje Tanzania, nikuje nisalie mtoto katika ardhi ya Tanzania, nisae na Mtanzania. Unajua mtoto kupata uraia ndio amiliki ardhi ya Tanzania au miliki machumba ni kazi. Nilikuwa nafuatilia kesi ingine, jamaa alikuwa na ni waziri mkuu wa Tanzania, jamaa anaitwa Muraguri. Baba yake alikuja akasahau, yaani babu yake ndiye alikuja Tanzania, akakuja huyu jamaa akasaliwa hapa na baba yake, lakini huyu jamaa hana uhaki ya kumiliki miliki ya Tanzania. Sasa unashindwa wewe wakati mama yako alipata mimba, alipata katika ardhi ya Tanzania. Wakati ile damu ya mama alikuzaa ilimwagika katika ardhi ya Tanzania. Je, inakuwaje eti huwezi miliki katika nini? Huwezi miliki ardhi Tanzania na wewe damu yako ilimwagika hapo ukizaliwa Tanzania. Sasa unashindwa hii masuala kama hayo bana. Leo hii Mtanzania ukikuja Kenya, leo hivi tunaongea akikuja Kenya, akuja salia hapa Kenya kwa hospitali ya hapa apate cheti ya pate certificate. Huyo already ni Mkenya kwa sababu huwezi niambia amesaliwa katika hospitali za Kenya, amepata notification ya kuwa Mkenya, certificate amepata Kenya, apate certificate. Halafu ukuje uniambie eti huyu sio Mkenya ni Mtanzania. Kweli mimi sijui sheria zingine za nchi wanatunga tu kunyanyasa mwananchi wa chini. Nao wanapata wako na uraia mara mbili.
Yaani kama hapo kwenye uraia mara mbili ndo kabisa, yani kwa Tanzania yani ndo wanazidi kunichosha.
Mtu ukiwa tayari umeenda kuishi nchi nyingine ukapata uraia kule, basi huku hawakupi tena, wamekutoa wewe, sio Mtanzania tena, kitu ambacho yani ni upuuzi wa hali ya juu, tena ni upuuzi na hawa watu ni vile washajua kwamba watu wengi ambao wanaokuja kuishi huku the way wanaona maisha ya huku yalivyo, freedom ya kuongea, freedom ya kimaisha, wanaamua kuwakataa kuwapa uraia kwa sababu wanajua fika tutaenda tunaenda kuwafungua macho wenzetu ambao wapo kule ambao hawajui kitu chochote, na mwisho wa siku hicho kitu ndo kimetokea sasa hivi. Hii kusanua hii Watanzania, hii kuwasanua ni watu ambao wanaishi nchi za nje, ndipo wameamua kusanua watu wa nyumbani kwamba oya, maisha huko bwana, mnapigwa hapo, maisha ilitakiwa hii moja mbili tatu. Kwa hiyo hizi plani ni vitu ambavyo walivipanga kitambo sana, hiyo ya kukataa raia pacha, yani hiyo ni plani yao, wanajua kitu gani ambacho kitakuja kutokea na mwisho wa siku ndo hivyo kimetokea tu, hata iweje, kuna vitu huwezi kuzuia. Maisha yanabadilika, ulimwengu unazidi kukua, watu lazima wafunguke.
Yeah, mi niliona hata huyu mama mwenye muuaji huyu alikuwa anaongea wakati mwingine anasema kama hata ni katiba mnataka tubadilishe, iko na mikakati fulani kubadilisha, lakini hana hiyo nia ya kusaidia Watanzania.
Hawezi katiba, hawezi kubadilisha katiba. We, yani ule mama paka kama ndo kukaa kwenye kile kiti paka ulimwengu unaisha, hawezi kubadilisha katiba. Katiba ni sisi wananchi ndo tunatakiwa tusimame, tunyanyuke kuikomboa nchi yetu, ndo tutakapobadilisha katiba. Lakini eti tukisubiria yule mama abadilishe katiba, sio yule mama tu, yaani hata akija rais mwingine na akikuta hiyo katiba hiyo, mambo yale yale yatakuwa. Yaani mambo yatakuwa yale yale, haiwezi katiba ikabadilishwa. Kakatwaa, karibu.
Yeah, unajua unaona hata katiba ya Kenya kuna vipengele
Mimi pia kuna muda napenda kusikia nondo.
Oh, okay. Okay, karibu.
kuna vipengele fulani hata katiba ya Kenya ili wanasema walikuja wakabadilisha katiba ya Kenya. Kuna vipengele fulani unaona kabisa zilitungwa pale kupatia viongozi mamlaka na cheo za nini. Hebu angalia kama hii kitu tuko nayo ya eti cabinet prime cabinet secretary ambayo inaongozwa na Musalia Mudavadi. Unajua katika katiba ya Kenya haipo kabisa. Haipo kabisa sehemu yote. Yeye amening'inia katika ofisi fulani na anakula ushuru wa Kenya, pesa anapatiwa hata mke wake kuna pesa, magari, walinzi, kila kitu. Kwa hivyo hao viongozi tuko nao nchi za Afrika ni wanyonyaji kabisa wa wananchi, kwa sababu unapata kama ile pesa hao viongozi wanateuliwa katika maofisi zao hizo wanakula ni pesa mingi sana ambayo itasimamia hata katika uchumi pande fulani kama mahospitali na iti, watu wapate madawa, lakini kwa sababu ni urafiki wa kikazi anakupatia tu na unaendelea kukula pesa ya wananchi. Kwa hivyo hata Tanzania wale viongozi wanateuliwa katika ofisi zao unapata kweli mtu na tena ndio wafisadi wengi wao, viongozi wengi ni wafisadi, hawaingie pale kufanyia wananchi kazi, ila tu ule kiongozi mlipoteza na alisema mtamkumbuka miaka yake yote ni Magufuli. Sasa hizi ndio wanakuja kuona kwamba huyu jamaa alikuwa na roho na Tanzania yake ile alikuwa anatafuta Watanzania wakuwa nayo tangu atoke. Nilikuwa naona katika ni madini ya Tanzania kuna sheria walikuwa wamepitisha, kila kitu unaona ina rani katika mwenendo nzuri, lakini tangu atoke hakuna kitu unaona inaendelea. Sasa huyu mama tena amerudisha kila kitu nyuma, amerudisha ile Magufuli aliacha karibu miaka 15 nyuma.
Ndio hivyo mamlaka hiyo ni plani zao wenyewe. UVCCM ni washajiwekea kwamba wale keki ya Tanzania wa ile wao waliokuwa ngazi za juu, yaani
Haya anayoyafanya Magufuli, tambua nani huyu Samia ameanzisha Magufuli. Yaani ukatili anaofanya sasa hivi Samia ni matokeo ya Magufuli alichokianzisha. Yaani kama ni uzalendo angeufanya kwa kila kitu, sio kwa ajili ya chama. Sijui sasa kama uko kwenye chama chao kwamba ni lazima uwe namna hii ili uweze kusurvive katika chama. Yaani nadhani labda ipo hivyo. So kuna wananchi ambao unawakatili, kuna wananchi ambao yani kwenye kamera unasema mimi nafanya hivi. Sawa, kwenye maendeleo alikuwa yuko vizuri, lakini kwenye haki alikuwa amechemka, na ndo matokeo yake huyu, kwa sababu ilikuwa yeye ni kama yeye.
Ya, Magufuli unajua shida yake, Shida ya Magufuli unajua naye ile kitu alikuwa anafikiria ni viongozi, lakini kwa wananchi nilikuwa naona ni kama wananchi anatetea wananchi wake kabisa. Hakukuwa anapenda corruption. Unajua viongozi ukichanganya corruption na kufinyilia mwananchi ndio shida sasa. Wewe ni corruption.
Kaka, Samahani kwa kukuingilia, mi huwa siingiliagi mtu na ndivyo ambavyo nimejiweka, lakini kuna wakati tukiona mambo yaendi sawa lazima tuseme. Kaka, Magufuli sio kwamba alikuwa anachukia sana rushwa, kwa sababu Tanzania kuna kipimo kimoja kinaitwa ripoti ya CAG. Hata kipindi cha Magufuli ukisoma ripoti ya CAG miaka yote ubadhirifu wa fedha uliendelea kwenye halmashauri. Tatizo haikuwa Magufuli, chama chake, yani chama chake hakiwezi kuongoza bila kula mali za Watanzania au Tanganyika. Uzime mic yako tu kaka nani, kaka Kampu. Ripoti ya CAG ya kila mwaka kwenye awamu zote za Magufuli zilionyesha kwamba kuna wizi wa mabilioni ya fedha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama ambavyo Samia sasa hivi hachukui hatua kwenye ripoti ya CAG, hata Magufuli hakuwahi kuchukua hatua yoyote kwenye ripoti ya CAG kwa sababu ndio sehemu yao ya ulaji. Yaani ili wakae madarakani lazima wapeane vyeo watu wale na kuendelea. Huyo Magufuli ambayo kuna baadhi ya mambo alifanya vizuri, lakini aliteka watu. Beni Saanane aliuawa, David Lwena aliuawa, David John aliuawa, Alphonce Mawazo. Sisi hatutaki kiongozi yoyote ambaye ataitawala Tanganyika kwa damu ya ndugu zetu. Hata utufanyie mema yapi, umeua ndugu zetu, we ni kibaka. Yaani sisi hata utufanyie mema 100 ukaua watu watatu, wewe sio wa kwetu. Tunahitaji Watanganyika waweze kukosoa. Mwaipaya, Amkomba, One Love na watu wengine wakipanda hapa live, silaha yao ni maneno. We una bunduki, una magereza, una usalama wa taifa, unamtafuta mtu anayezungumza maneno ili umuue. Hiyo haiwezi kuwa serikali. Tunahitaji serikali ambayo itakubali kukosolewa kama ambavyo wao wanatudanganya sisi hatuwaui. Samia juzi amesema huko Marekani mafuta ya petroli ni dola 7,000. Nani kamuua? Nani kamteka? Nani kamfungia ndani? Kama ambavyo wao wanaweza wakatudanganya wanakuwa salama, na sisi waturuhusu tupige nondo tuwe salama kwenye taifa letu la Tanganyika. Ndicho ambacho tunataka, tuheshimiane. Kwa hiyo kwa sasa tunasonga mbele. Kikubwa tuko pamoja, tunasonga mbele kwa sababu ya nchi yetu ya Tanganyika. Tumepoteza ndugu zetu wengi sana. Angalia video, kama unahisi unataka ukate tamaa kwenye harakati, tafuta video za ndugu zako uweze kuangalia wale ndugu zetu ambao wameuawa tarehe 29. Chukua picha moja nzuri itengeneze, iwe ya yule mtoto mdogo kabisa mchanga wa miezi 6, au chukua picha yoyote ile ya mtu yoyote ambaye aliuawa, itengeneze, weka kwenye profile, weka kwenye wallpaper yako. Ukitaka kukata tamaa, angalia hiyo picha. Ukitaka kukata tamaa, angalia yule mama wa Arusha aliyepigwa risasi ya mgongoni akalala chini, mtoto wake anamuinua, weka kwenye profile yako. Ukitaka kukata tamaa ya kwenye harakati, angalia picha na damu za ndugu zetu ambazo wamemwaga. Songa mbele, kwa sababu tunahitaji tuitengeneze Tanganyika ambayo sisi tunatolea mifano nchi zingine zilizoendelea. Tunataka demokrasia ya nchi yetu ikue. Demokrasia ikikua na uchumi utakuwa. Tutakuwa tuna viongozi ambao watawaza vizuri kuhusu nchi yetu ya Tanganyika, sio hawa vibaka. Hawa vibaka hawawezi, wanachowaza ni kula kabisa, watuachie mashimo na makorongo ili watoto wetu na familia zetu wasikose chochote cha kurithi kwenye nchi yao ya Tanganyika. Hatuwezi tukaruhusu. Kwa hiyo wakati tunapambana na majukumu mengine tuendelee kuyatimiza. Niliwapa taarifa kwamba kila tarehe 29 tunakuwa tuna kumbukizi ya ndugu zetu. Tarehe 29 tulikubaliana hivyo, kumekuwa kuna kumbukizi ya ndugu zetu. Kama kuna watu waliifuta, mwe mnaniambia, inawezekana kama kuna maazimio mengine yalifanyika, lakini mimi najua kila tarehe 29 tunawakumbuka ndugu zetu, na sasa kutakuwa kuna documentary muhimu kabisa kwa ajili ya ndugu zetu. Tunahitaji tukutane kwenye live moja, watu wamtoe mchango wenu, kila mtu aboreshe hapa kipi kifanyike, hapa kipi kiongezeke. Kwa hiyo live ikiitishwa, wote tukutane, then tujadili, tusonge mbele tukiwa watu wamoja. La mwisho, wakati tunaendeleza kufanya harakati zetu, tufanye na majukumu mengine ya kifamilia. We baba, tunza familia yako, tafuta pesa, lea watoto wako, ili hizi harakati zisije zikakuelemea, ikafika mwisho wa siku ukaunga mkono juhudi ili uweze kupata kipato chochote ukauza damu za Watanganyika. We mama, wakati unaendelea We mama, wakati unaendelea kufanya shughuli zako za kiharakati, fanya majukumu mengine. Kama una mume, mlee mume wako. Kama una mtu wako wa karibu, kaa naye vizuri. Kila mtu atimize wajibu wake na tutoe kutu, maana hasira zimekuwa nyingi sana kwenye live. Inawezekana Mwaipaya anakuja kuna live hapa na hasira nyingi, kumbe kutu. Tufanye harakati, lakini ikipita wakati tutimize wajibu wetu, miili yetu ni salama au ni nini? Nimejisikia
Tupo tunakusikia baba.
Kwenye kutu.
G7. Nasema ukweli, sio hasira zinakuwa nyingi kwenye live, kumbe watu hawatoi kutu.
Ache tu aseme ukweli, ukweli kabisa, ukweli utakuweka huru.
Kwa hiyo acha nimalize. Mimi of course ndio tabia yangu ninayo. Mimi ukweli huwa sipangiwi, kwa sababu ukweli najua mimi nikifungua kinywa nazungumza ukweli kweli kabisa na Mungu wangu. Yaani mimi ndio nilivyo sehemu yoyote ile, kwa sababu mimi huwa sio mtu wa mtu. Kwa hiyo wakati tunafanya majukumu mengine tutimize na majukumu mengine jamani. Kwa hiyo licha ya ubize wa Mwaipaya na ubize wa kila mtu, tutimize majukumu ya kifamilia, tutoe kutu. Kwa hiyo kama una mtu mkamie, toa kutu, njoo hapa, mwili wako na akili yako iko sawa sawa. Sometimes hasira zinakuwa nyingi.
Hapo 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 kaka hapo mimi kwenye kutu sijaelewa. Kutu za wapi?
Utaelewa.
Za nyumba?
Utaelewa, watakuelewesha. Kwa hiyo
Watakuelewesha wenye.
Amkomba inaonekana amemuelewa, atakuelewesha Amkomba.
Watakuelewesha ili mapambano yaendelee vizuri kabisa. Mahitaji ya miili yetu, kila mtu akili iwaze sawasawa, tusonge mbele, sababu haiwezekani kila siku tukawa tunasema jamani, tusigombane, tuishi kwa upendo kila siku ya Mungu, kumbe kuna changamoto ambayo hatuizungumzii. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu kwenu. Tuwe wamoja, tusonge mbele. Mbaya wetu ni kibaka ambaye anaendelea kukizuia kitanda cha Ikulu. Kwanza fundi amempima, amesema kwa sasa hatoshi kwenye kitanda cha Ikulu, yani analazimisha tu, yani kwa sababu sio cha kwake. Tumempima urefu na upana hicho kitanda, miguu imetangulia sana, sio saizi yake. Kwa hiyo mwenye kitanda chake cha Ikulu ataenda kulala pale Ikulu. Kwa hiyo yule kibaka atatoka, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo mimi natakia kila laheri, tuko pamoja wakati wowote, wakati
Kaka kabla ya kuondoka,
asiondoke.
hauna jinsi utatuelezea kuhusiana na hiyo tume kidogo?
Okay, tume ya kesho iko hivi, sina maelezo mengi kuhusu tume, lakini yule ambaye ukisoma katiba ya Tanganyika ibara ya 8 nasema mamlaka yatatoka kwa wananchi, yani serikali itajipatia mamlaka kutoka kwa wananchi. Hapa wote tunakubaliana kwamba hiyo serikali haina mamlaka yetu, ni serikali haramu. Kwa hiyo yule ambaye aliunda ile tume ni haramu, yani ni kibaka kama vibaka wengine. Kwa hiyo hiyo tume hata kama imeundwa na kibaka, kesho ikisema yule mtu aliyeundwa tume ndio anahusika, na kwa sababu ni amiri jeshi mkuu ndio aliyotoa amri watu wauawe, kwa hiyo atoke pale Ikulu, tutamuunga mkono. Hata kama tume aliunga yeye mwenyewe. Tume ikisema hivyo, hiyo tume kesho, mimi hiyo kauli yake nitaiunga mkono. Lakini hiyo tume isipochukua hatua ya aina yeyote, na sidhani kama, yani sitegemei kama kuna hatua yoyote mpya kesho, ni mambo ni yale yale tu ya miaka yote. Kwa hiyo kila mtu ana sababu. Hiyo tume kwanza haijatokana na sisi wananchi, kwa sababu walioiunda amepola uchaguzi, ameenda Ikulu kwa nguvu za kijeshi. Kwa hiyo hiyo tume haina uhalali. Vyama vya siasa vimesema, viongozi wa dini wamesema kwamba hiyo tume haina uhalali wa aina yoyote. Hiyo tume ni ya CCM, hiyo tume ni ya muuaji. Yaani wewe umemuua house girl, unaunda tume ya watoto wako watatu unaowapenda, mapacha wawili na mmoja sio mapacha, wachunguze kifo cha house girl wenu, alafu wakuletee ripoti ya kifo cha house girl. Ndivyo mnapaswa kunielewa jinsi ambavyo tume ilivyoundwa. Chande amekuwa jaji mkuu wa mahakama za Tanzania na wenzake wote ni vibaka ambao wamewahi kuwa viongozi kwenye hii nchi. Aliyeunda hiyo tume hana uhalali wa aina yoyote. Kwa hiyo sisi hatuitambui hiyo tume. Kwa hiyo hata kitakachosemwa kesho hakijatokana na sisi wananchi, ni cha kwao, kwa sababu tumeikataa tangu ambavyo imeundwa. Sisi tunataka uwajibikaji. Mpaka leo mtu yupo Ikulu anafanya nini? Hajachaguliwa. Bunge linafanya nini mpaka leo? Madiwani walipigiwa kula wapi? Wakati kula zilitolewa, kula zilichomwa moto, watu wakaondoka na maboksi ya kupigia kula. Kwa hiyo lazima tusimamie misimamo. Ndugu zetu wameuawa, tume ije iseme nini?
Hiyo tume ambayo imeundwa na muuaji huyo huyo ambaye mtu ameunda tume. Siku ya kwanza alisema waliouawa ni vijana kutoka nje walikuja kuandamana. Siku ya pili akasema vijana walifuata mkumbo. Siku ya tatu akasema ile nguvu iliyotumika mlitaka atumie nguvu gani? Maana alifanya makusudi. Alafu leo sasa anaunda tume ijichunguze. Ni sawasawa aunde tume ya kumwambia kama hichi kilemba nimependeza sijapendeza. Chawa watamwambiaje? Chawa watakwambia umetoka chicha mamangu, hata kama kimeenda upande, kwa sababu hawana namna ya kusema, hawawezi kukosoa. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo tume sio halali, sisi hatuitambui, na mtu yeyote mwenye akili timamu, kama kuna mtu ataiunga mkono hiyo tume na ana matarajio makubwa kuhusu hiyo tume, basi yeye hata kwenye mahusiano, yani huyo atakuwa ni mvumilivu sana kwenye mahusiano mabaya, kwa sababu kama unaamini Jaji Chande kesho atakuja na jambo la tofauti au hata hayo atakayoyasema yatafanyiwa kazi, ndugu yangu, wewe sehemu yoyote unaweza ukaishi. Yani wewe hata kwenye bwawa la mamba tukikuweka unaweza ukaishi. Kama hao wanakuja kusoma ripoti ya CAG wanasema mwakani wa kila pesa za wananchi wasuteni, unategemea watakuja na jambo jema kwenye ripoti ya tume? Hii ripoti ya tume inapaswa kupingwa na mtu yeyote mwenye akili timamu. Mimi nimefanya hivi kwenye ukurasa wangu wa Instagram tangu jana, Twitter na maeneo mengine mpaka leo, na nikitoka hapa naendelea na hiyo kazi njema kabisa kuonyesha matukio yote ya kiharifu ya tarehe 29. Nimejipa hiyo kazi kwa sababu ya nchi yangu ya Tanganyika, na kila mmoja mwenye akili timamu anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunahitaji tume ambayo itatokana na wananchi, tume ambayo hata hapa, kwa sababu mijadala mikubwa ya tarehe 29 ilianzia hapa, nilitegemea Jaji Chande angekuwa amepita hiki kipande, ameitisha hizi live, amekuja kusikiliza, mmemwambia, amekula nondo za kutosha. Kwa nini watu waliandamana? Ni kwa sababu gani watu waliandamana? Na shauri nini na tume yake. Sasa kama nyinyi Jaji Chande mnajiona nyinyi ni muhimu sana, na muda wote tumekuwa tuko hapa, tumefanya kazi nzuri sana kwenye social media na wala hamjazungumziwa wala hakuna kibaka yoyote aliyopita hapa kuja kuwasikiliza. Hiyo haiwezi kuwa tume kama haijawafikia, kwa sababu sisi tumekuwa tuko hapa tangu kabla ya maandamano yenyewe. Kero zote tumezielezea hapa, lakini hatujaja kusikilizwa, ila unaambiwa watu 63,000 wamefikiwa na kusikilizwa. Hiyo sio kweli, haipasi kuwa tume ya kweli. Kwa hiyo cha msingi mimi na wewe ni kufocus mbele. Hiyo tume tutaipinga kama ambavyo tumeipinga siku zote, haina uhalali wetu kwa sababu aliyoiunda kupigiwa kula na sisi. Kwa hiyo cha msingi ndugu zangu ni mapambano ya kusonga mbele. Lazima tujipange vizuri namna gani ya kusonga mbele. Hatupaswi kukata tamaa ya aina yoyote ile. Tumepoteza wapendwa wetu wengi sana. Kuna watoto ni wajane, hawana baba, hawana mama. Kuna wake, yani kuna mwanamke mmoja alikuwa na mchumba wake, alitegemea atamuoa mpaka leo mchumba wake amekufa. Au kuna boyfriend, girlfriend wake wa ndoto zake za maisha yake aliuawa. Au kuna mtoto alipoteza baba, au kuna baba alipoteza mke, au kuna mke alipoteza mume tarehe 29, inawezekana. Na sio hivyo tu, kibaya zaidi, hata fursa ya kumzika huyo mpendwa wake hakupata. Lakini watu wanataka tuzoee tu kama ambavyo mambo yote yamepita. Tuzoee na hili, ndugu zetu wamekufa zaidi ya 10,000, tuzoee tu, tuone kawaida, tupeane mikono, twende kwenye duka la mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tukanunue soda na bia tunywe, mambo mengine yaendelee. Hili haiwezi kuwa sawa. Hii hatuwezi kukubali, wala hili haliwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kila mtu mwenye akili timamu unapaswa tu focus. Kumbuka makaburi ya ndugu zako. Mkumbuke Humphrey Polepole, jiweke kwenye kiatu. Wewe ni mwanamke, ungekuwa mjane wa Humphrey Polepole, mpendwa wako ambaye wenda mlikuwa mnakula pamoja. Kuna wakati mlikuwa mnatoka out na watoto wenu. Kuna wakati wewe na mumeo mlikwenda shuleni kumsindikiza mtoto wenu mpendwa shule. Leo baba yao Humphrey Polepole hayupo. Baba yao Mdude Mpaluka Nyagali hayupo. Mtoto wenda alikuwa anasoma kwenye shule nzuri za international, sasa hivi anasoma Sante Kayumba kwa sababu familia haina uwezo tena kumsomesha huyo mtoto. Hiyo film utakuwa na feel aje? Yaani unajisikia nini kwenye hicho ambacho kinaendelea hivi sasa? Kwa hiyo tuyachukulie maumivu ya watu ambao wamepotea na wameuawa kama ni maumivu yetu, tungekuwa sisi. Ewe mama mjane, unafikiria vipi kama mume wako angekuwa ameuawa siku ya maandamano ya tarehe 29 Oktoba? Wewe leo uko ndani na nguo za mume wako, mume wako ameuawa na hujapata fursa ya kumzika huyo mume wako. Ungekuja hapa tungeheshimiana sana, tungekuwa wamoja sana, tungethamini sana, kwa sababu tungekuwa na ndoto ya pamoja kwamba ipo siku haki ya ndugu zetu itapatikana. Kwa mimi nikizungumza na nyie, Tujali sana ndugu zetu ambao tumewapoteza. Wana ndugu wanakuja hapa, mke wa Mdude Mpaluka Nyagali anasikiliza mijadala, anakujaga Twitter kule, anasikiliza, anaambia Mwaipaya, mtu akimzungumzia mme wangu ananipa faraja, nahisi kama tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani hata kumzungumzia tu mme wake, kulitaja jina la mme wake mpendwa, anajisikia vizuri, ana feel muda huu yuko ndani, yuko peke yake. Ana watoto wawili, Mdude Mpaluka Nyagali. Alikuwa ni baba wa familia, alikuwa anawapenda sana watoto wake, na amesema hivyo wakati wote. Ila sasa hivi wakimkumbuka wanaangalia nguo zake au wanasoma vitabu alivyoviandika juu ya maumivu aliyopitia akiwa mzima kwenye nchi yake ya Tanganyika. Haya maumivu yanapaswa yatuunganishe wote, mimi na wewe na kila mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tutashinda, tusikate tamaa. Huenda wakati mwingine tutapita kwenye mabonde magumu sana. Kuna wapendwa wetu ndani yetu watatusaliti wa karibu sana. Inawezekana sauti ambazo tumezizoea kila siku zikasaliti mapambano, zikaanza kuimba mapambio. Msikate tamaa, songeni mbele. Miongoni mwenu huenda mnafanya vikao vya kila siku ya Mungu. Kesho mkisikia mwenzenu ameunga mkono, anasema mama anaupiga mwingi licha ya mauaji yake, huyo mkataeni hadharani, wala msikate tamaa, songeni mbele. Msihifadhi imani yenu ya kuupigania Utanganyika wenu dhidi ya kifua cha mtu yeyote. Msinipe imani mimi dhidi ya kuipigania Tanganyika yenu. Jipeni imani nyie, mtafanya lolote juu ya Tanganyika yenu. Mimi ni binadamu, naweza nikasaliti mapambano kesho, lakini Tanganyika yangu itabaki na matatizo ya Tanganyika yangu yatabaki. Usiweke imani kwangu, weka imani kwa nchi yako. Usiweke uzalendo kwangu, weka uzalendo kwa nchi yako ya Tanganyika. Ipiganie asubuhi, usiku na mchana, na ukifanya hivyo haufanyi kwa niaba ya familia yako, unafanya kwa sababu ya kizazi na kizazi, ili nchi yetu ya Tanganyika ije kuwa inaheshimu misingi ya kikatiba, kidemokrasia. Maskini na tajiri akienda mahakamani apate haki. Vile vile Watanganyika wetu wawe wana haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, na ikifika wakati wa kuwawajibisha wa kila mali zao, wawe wana uwezo wa kuwajibisha kwa mujibu wa katiba na sheria, sio hivi sasa. Kwa hiyo tume ya kesho ni tume ya vibaka, hakustahili kuwepo wala hawakustahili kusoma hiyo ripoti. Hata kuwepo ni matumizi mabaya ya kodi zetu. Hata kusoma hiyo ripoti ni matumizi mabaya ya kodi zetu, kwa sababu kwanza haijaundwa kisheria. Mtu aliyoiunda hajatokana na kura za wananchi, na hao watu ambao wanakuja kutuambia sisi hakuna ambacho hatukijui. Sisi wananchi ndiyo tume huru yenyewe. Thank you.
Constable Kenya